Afu kama ukiumwagia maji unakuwa mzito eh?
Zito.
Eh, yani kama unazidi kuvimba.
Wewe malizia Zito, mwisho utasema Kabwe. Mara Zito Kabwe, shauri yako.
Sasa si ushamwaga ishatosha, mwapenda sifa eh.
Tulia.
Mwangalie.
Mungu unanitesa. Kila siku ni adhabu ni mimi tu. Kila siku unanipa adhabu mimi kweli. Nateseka mume wangu, mnione huruma kama binadamu. Kwani unanifanyia hivi mimi kila siku? Mungu nateseka. Naumia mume wangu. Unanifanyia hivi kama mimi sio mke wa kweli. Naumia. Naomba nisaidie, nifungulie. Naomba nifungulie. Naomba nifungulie, nimechoka. Nimechoka mume wangu.
Mke wangu. Eh? Mke wangu. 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 Wewe mke wangu wewe. Mke wangu. Mke wangu. Salma. Unakimbia nini? Salma! Mke wangu. Mke wangu sina nia mbaya. Jamani. Mke wangu. Mke wangu mimi umeniachia mtandio, mimi sina nia mbaya na wewe mke wangu. Salma wewe. Salma wewe unakimbia unaenda wapi? Oh, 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 oh. Nyamaza. Oh, kulia Salma, ukilia mimi waniliza, wanikumbusha mimi ukiwa wa baba na mama. Salma!
Kuna nini?
Kaka mimi nimechoka.
Hebu niambie kuna nini mdogo wangu?
Kila siku nakwambia tu shemeji yako mimi ananitesa, shemeji yako ananitesa usikii.
Amefanya nini? Hebu niambie.
Kaka mwangalia mwenye angalia angalia mimi nafungwa jamani kweli kama utasema mimi mtumwa kweli. Yaani kila siku manyanyaso, mara niweke kwenye banda la ng'ombe, mara niweke huku, mimi nimechoka kila siku. Yaani mara nifunge kwenye mti, mimi nimechoka kina mimi binadamu naumia.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ninachokifanya hii ni adhabu yako ya mwisho. Baada ya kutoka hapa ninakwenda kukuua. Nakwenda kufanyaje? Ninakuua kabisa. Yaani nakukata vipande vipande kama kuku anavyokatwa sehemu anayouza nyama choma, sawa? Alafu mimi nakimbilia Kenya. Halo Jacobo. Nisikilize. Najua upo Kenya. Niandalie tiketi. Upo na nani? Shaista au na Rebeka? Sawa. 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 Sitaki kusikia kelele. Sitaki kusikia nini?
Kelele.
Sitaki kusikia nini?
Kelele.
Jibu vizuri, sitaki kusikia nini?
Mungu ananiumiza.
Wewe. Shh. Yaani sitaki ulie, yaani hata ng'ombe sitaki asikie kilio chako. Kwa sababu ng'ombe akisikia kilio chako naye akipiga moo anaita watu. Na unajua moo ni nani? Wa timu gani? Sawa?
Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima. Na kwenye utu uzima wangu, yani ninajaribu kutafakari vitu. Nilikuwa natamani sana nikusaidie. Ila sasa nikafikiria kitu kimoja. Ndoa haitakiwi kuingiliwa mdogo wangu.
Na pia mapenzi hayatakiwi kuingiliwa. Ukiingilia sana siku mnakuja kuendeleza mapenzi yenu kwa furaha, mimi naonekana mjinga. Kwa hiyo sasa kwenye hili anakuleta nyumbani, yani unakuja nyumbani na kamba, yani unaonekana kama mbuzi au ng'ombe. Sasa atakudhalilisha mdogo wangu na mimi nipo.
Hata hivyo kaka, nimesema kitu kimoja. Kanifungia kwenye mti toka asubuhi, nimeshinda na njaa. Alafu hata hivyo kaniambia eti kwamba anataka kuniua kweli. Anataka kuniua afu aondoke Kenya.
Sasa yule nahisi amekuchoka, na kama amekuchoka, nataka akupe talaka mbele yangu na akwambie kuwa hakutaki, anataka kukuacha. Sikiliza, nitaenda kumuonyesha. Naomba tuondoke sasa hivi. Nibebe ile silaha yangu. Twende. Twende hivyo hivyo, twende hivyo. Nataka apate uthibitisho. Mkono. Hicho ulichokifanya leo sijakipenda. Na nikwambie tu, mimi huwa nakuheshimu kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Ila kwa ulichokifanya leo tunaweza tukabadilishana hata majengo ya serikali. Yaani ulichokifanya mimi sijakielewa kabisa. Jambo la kuniumizia mdogo wangu sio jambo zuri. Mimi sipendi umtese mdogo wangu. Naona sasa unamleta nyumbani tena hujamleta, anakimbia kuja nyumbani akiwa na kamba, utafikiri mbuzi sasa. Ni kwa nini unamfanyia mdogo wangu vitu kama hivi?
Shemeji, kwanza kabisa naomba unisamehe. Na ni kweli nimemkosea sana mke wangu. Kiukweli kipindi chote mke wangu nilikuwa nampelekesha vile ninavyotaka mimi, nilikuwa namnyanyasa, namtesa, namfanya kama sio binadamu. Yaani alikuwa na tofauti na ng'ombe wetu wa kizungu. Yaani kila kitu kwa sasa anavyomfanya ng'ombe na yeye namfanyia hivyo mke wangu. Ninavyompiga viboko ng'ombe na yeye nampiga. Ninavyompelekesha ng'ombe na yeye nampelekesha. Lakini shemeji, nikwambie kitu kimoja. Leo nimelala. Ndoto niliyoota, mke wangu naomba unisamehe. Nilifikiria kwamba nikimwacha huyu Salma nitakuja kuwa mwanamke mwingine mstaarabu kumzidi yeye. Lakini kumbe ndoto niliyoota imenionyesha kwamba nikimwacha Salma nitakuja kuwa mwanamke sio mwanamke, nitakuja kuwa ni jini au ni mnyama au ni shetani. Nitakuja kuwa bwege mimi. Mwanamke nitakayemwoa atanipelekesha sana. Nitakuwa sina raha katika maisha yangu. Nitakuwa kama punda mimi. Kupitia ndoto niliyoota, shemeji, naomba unisamehe. Mke wangu, mimi nakupenda. Nakuomba msamaha mbele ya shemeji. Shemeji White, naomba unisamehe. Kuanzia muda huu nitamsikiliza mke wangu, nitafanya vile anavyotaka. Mke wangu nitampikia, nitamfulia. Akitaka niende mimi sokoni nitaenda mimi. Yaani chochote atachotaka mke wangu sasa hivi mimi niko tayari. Lakini sitaki kumwacha. Ndoto niloota mwanamke nitakayekuja kumuoa ni gaidi zaidi ya Osama.
Lakini hautoniua.
Sitokuua, nisamee mke wangu, niko chini ya miguu yako, sitokuua na wala Kenya sitoenda. Na hivi ninavyokuambia nitampigia simu tena Jacobo aongee na Shaista na mjomba wake Rabeka, mimi sitoenda tena Kenya.
Mimi siwezi kuwa wa kwanza kutoa msamaha. Naomba dadangu ndo aanze kusema kwamba amekusamea au hajakusamea. Kama hajakusamea basi mimi pia sitokusamea.
Sawa. Sawa. Mke wangu, narudia tena, sitokuua na sitokimbilia Kenya. Narudia tena, nitampigia simu Jacobo kumwambia awaambie na wajomba zake Shaista na Rabeka kwamba sitokwenda tena. Yaani wasifikirie kama mimi nitaenda. Nimeamua kutulia na wewe mke wangu. Naomba unisamehe.
Usijali, nimekusamehe.
Umenisamehe? Shemeji, amenisamehe.
Hiyo ndio inavyotakiwa. Na siku zote nikwambie, mwanamke apigwi.
Ndio.
Mwanamke hataki kuteswa.
Ndio.
Mwanamke apigwe na ngumi, anapigwa na upande wa kanga.
Ndio kweli.
Na sitaki tena umtese dadangu.
Watu wanasemaga kwamba mwanamke anapigwa kwa kanga au kwa hela.
Ndio. Dadangu, ni kweli umemsamehe?
Nimemsamehe. Nimemsamehe.
Kiroho kwatu. Ah, safi.